Sasa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Sasa basi, kwa sababu dunia hii inaongozwa na mashaitani wa kijini, binadamu wote mnaowaona wanaongozwa na majini. Anayetawala dunia ni watu wanaitwa mafreemason. Uchawi ndio unaongoza dunia hii. Watu wenye nguvu za giza ndio wanaotawala dunia. Watu wanaoua watu na kunywa damu ndio wanaotawala dunia. Leo hii huwezi kuwa rais, huwezi kuwa mbunge bila kuweza kupata mpaka uwe na mtu ambaye ana uwezo wa kukupa nguvu za giza uweze kutawala. Huwezi kumiliki mabilionea. Billionaires wote 99.9% ni wafuasi wa shetani. Kwa hivyo majini ndio yanayotawala dunia. Yuallimuna nasa sihra, ndio wanawafundisha wanadamu uchawi. Kwa hivyo kuna watu wanaitwa Freemason na fedha za Freemason zote, hawa ndio wanaotawala dunia. Wengine wanasiasa, wengine wa uchumi, wengine wanamuziki, wengine wacheza mpira. Dunia inatawaliwa na majini, mashaitani wa kijini. Kwa hiyo Nabii Ilyasa na Masihi Isa bin Maryam hawawezi kufanya chochote duniani mpaka wapigane katika ulimwengu wa giza, mpaka wapigane na majini, mpaka waue majini yote duniani na wayatandike kuanzia kwa Ibilisi baba yao Azazeli mpaka wa chini, ili waweze kupisha khilafa na utawala wa Mwenyezi Mungu uweze kusimama. Ndugu zangu,